Hizo nywele ambazo umesuka ziko kama mlima Kilimanjaro, ni mumeo amekusaidia. Sasa unapendeza, unang'aa. Ulikuwa mwembamba, lakini leo Mungu amesaidia, mwili upo. Sasa dharau kwenye nyumba, mume wako asemi wewe ndio top, unasema haki sawa. Mwanaume pale, wewe pale, sisi ndio tunaongoza nchi. Hey, hali ni mbaya. Sikiliza nikwambie, mwanamke aliyeokoka hataki kuwa juu ya mume wake. Mwanamke aliyeokoka anapaswa aelewe ya kwamba akitoka Kristo anafuata mume wake. Lazima ukubali kuokoka jioni ya leo ili Mungu aiponye ndoa yako. Kama ni sawa sema amen. Wako wa mama kwa keleti hapa, usicheze. Ukimwangalia ni kama sio mjuzi sana wa karate. Nilitembelea mji fulani, nikawa nimefika pale. Nilipofika usiku nikasikia nje vitu vinaangukiana, pa pa pa. Nikatoka nje nikaikuta ile familia, baba na mama wanapigana, na nilikuwa nimetoka kwenye maombi ya mlimani. Yule mwanamke akaniambia, shemeji, usihangaike, naomba ukae mbali kabisa, ngoja nifunge kanga vizuri, ngoja nivae kwanza kaptula ndani, tulia. Na mimi nikasema, shemeji, endeleeni, kwa sababu mimi niko kwenye maombi, hata nguvu za kuamua sina. Pa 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 pa, baba analia. Nikasema wanamhitaji Yesu Kristo. Unajua tuliookoka hatupigani namna hiyo. Tunachukua kitenge cha kanga, tunasema mama, ni muda mrefu sana, hebu chukua kitenge hiki hapa namna hii, hebu chukua kanga hii hapa namna hii, hebu chukua smartphone. Tuliookoka ndoa zetu zina amani, tuliookoka ndoa zetu zina furaha. Lakini wewe unamhitaji Yesu Kristo akabati maisha yako, akarabati ndoa yako. Niseme nisiseme? Nishushe wingu nisishushe? Hizi ni siku za mwisho. Vijana wa siku hizi wanavaa hereni. Tulijua wanaovaa ni wanawake. Leo nakutana na wanaume wamevaa hereni. Na ndio eti ujanja siku hizi. Shetani bwana, jinga sana. Kijana amevaa hereni, yuko namna hii, anaona ndio ujanja. Kumbe shetani yani kuna maroho ya danganyayo yanamdanganya, vaa hereni hii haitoshi, vaa kubwa zaidi. Ndio, ndio. Hayo ni maroho ya shetani. Shetani anawaua vijana. Biblia inasema mwivi haji ila achinje na kuua. Umeshaona mtu anapochinja kuku, anaweka miguu huku, alafu anaweka miguu huku, mabawa ya kuku anaweka, alafu anachukua kisu analengesha pale kwenye kichwa. Ndio shetani anafanya hivyo juu ya maisha yako. Ungeokoka usingevaa hereni. Ungeokoka mwanaume usingesuka nywele. Yesu anakupenda jioni ya leo, anatamani akuokoe. Hey! Unajua nina siku chache za kuhubiri, ngoja niendelee. Biblia inasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu na mtakatifu azidi kujitakasa. Wakati wewe uko disco unacheza muziki mpaka miguu inaota matege, sisi tuko kwenye mkesha tunaimba wastahili wewe Bwana, wastahili. Dunia imeharibika, wanaojiosha wanajiosha, wenye dhambi wanazidi. Hizi ni siku za mwisho. Biblia inasema kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kipindi cha Nuhu, Nuhu aliwaambia wanadamu siku ni za mwisho hizi. Huyu amezeeka, huyu mlevi tu, huyu anataka hela tu. Nuhu akatengeneza safina. Siku ilipofika, Nuhu akaingia ndani ya safina, yeye na walioambiwa na Mungu awaingize ndani yake, na wanyama kadhaa. Mvua ikaanza kunyesha. Hey! Siku ya kwanza, baby tusiende nje leo mvua kali. Siku ya pili, siku ya tatu, tutoke nje, nyumba zinaanguka, wenye vitambi wakaanza kukimbia, hali ni mbaya. Hey! Wenye nywele ndefu kama wigi, hali mbaya, wakaanza kuelea kwenye maji. Nuhu, tufungulie. Sema sio mimi niliyefunga mlango. Sikiliza, safina ya leo ni wokovu.
Tuliookoka tu wajanja sana. Yaani jicho letu sio hapa, ni kule mbali. Tunawaza iko siku tutanyakuliwa. Tutakaponyakuliwa, habari ya injili hautaisikia tena. Mikutano hii hautaiona tena. Biblia imesema mnapoyaona hayo tambueni Yesu yu karibu kulichukua kanisa. Sasa vijana wengi hamtaki kuokoka, mnawaza usharobaro, mnawaza ujanja ujanja. Mabinti wengi ujanja ujanja mwingi. Endelea na hayo, sisi tunazidi kusonga mbele. Unaweza kusema mimi ni binti mrembo, sitaki kuokoka. Wapo warembo mahali hapa, ukiwaona mpaka utatamani kujificha, lakini wameokoka, wamempa Yesu maisha yao. Walikuwepo warembo wakirembua mpaka panya zinasinzia, lakini nao wameshakubali kumpa Yesu maisha yao. Wewe ni nani bwana? Wewe ni nani? Kuna mtu anasema siwezi kuokoka, nina duka kubwa. Wewe sikiliza, kuna watu wanamiliki migodi ya madini na wamempa Yesu maisha yao. Jioni ya leo usichelewe. Jioni ya leo usichelewe. Yesu anakupenda sana. Yesu anakutaka hivyo hivyo ulivyo. Hata kama ni mganga wa kienyeji anakutaka, hata kama ni mchawi anakutaka, hata kama ni kahaba anakutaka, hata kama ni mlevi anakutaka, hata kama ni mchawi anakutaka. Yesu anakutaka jioni ya leo. Anataka kuokoe, akusafishe ili utoke kwenye dhambi ulizo nazo. Gari lako unalolitumia kwenda disco, sasa utalitumia kwenda kwenye mikutano ya injili. Baskeli yako unayoitumia kwenda kwenye pombe, sasa utaitumia kuja kwenye kwaya. Nyumba yako ambayo umejaza makahaba, sasa wachungaji watakuja kukuombea. Yesu anakutaka hivyo ulivyo, anataka kusaidie. Kifua chako kimejaa sigara, huenda utakufa muda si mrefu. Bwana anataka kusaidie ili aponye na kifua chako. Umekunywa pombe kwa muda mrefu mpaka maini yanaungua. Leo anataka kusaidia Yesu akarabati na mwili wako. Umechezewa na wachawi, imetosha. Wachawi wamekufanya ngoma, imetosha. Lakini leo Yesu anataka kusaidia ili wachawi wanapokuja wakutane na moto wa Roho Mtakatifu, wakutane na nguvu ya Jehova Shama. Tuliookoka tuna raha, tunalindwa na malaika kila tunapotembea, tunalindwa na malaika. Tumezungukwa na uponyaji, lakini pia tumezungukwa na mbingu. Niliokoka nikifa leo ninakuwa nimebadilisha makazi mabaya na kwenda kwenye makazi mazuri, na kuwa nimebadilisha mji, natoka kwenye mji mbovu naenda kwenye mji wa Yerusalemu. Ndugu yangu, Yesu anakupenda, anataka kuokoe. Tabora hii unavyoishi bila Yesu ni bure. Maisha ulionayo bila Yesu ni bure. Niseme nisiseme? Ngoja nimalizie. Yesu atakapokuja, narudia, Yesu atakapokuja itakuwa ni siku ya furaha kwa sisi tuliookoka, maana tutanyakuliwa. Lakini itakuwa ni siku ya ole kwa wenye dhambi, itakuwa ni siku ya balaa kwao. Parapanda siku inalia. Wengine tuko kanisani, unajua wengine wako wanauza nyanya, lakini wameokoka, wanatenda haki. Parapanda inalia, wanachukuliwa wateule wote, wale waliooshwa kwa damu ya mwana-kondoo. Yesu hatakuja kuchukua viongozi wa dini, hatakuja kuchukua watu wanaosali. Usijidanganye. Unakuta walevi wanaimba Bwana o sehemu yangu hafeke. Kuimba sio kwenda mbinguni. Rafiki wa Yesu ni yule aliyeokoka. Rafiki wa Yesu, narudia, kama kuna mtu yuko hapa hajaokoka, atambue kama hajaokoka mbinguni hawezi kuingia. Geti la mbinguni bila wokovu halifunguki. Mungu hapokei rushwa. Ingekuwa Mungu anaturuhusu twende na watu watano watano mbinguni, mchungaji Kasomo aende na watu watano, Stanley aende na watu watano. Yani angetupa ticket, nisingehubiri haya maneno. Ningesema njoo kwangu jisajili, nipe milioni 30 tu zinanitosha. Ninunue gari, ninunue nyumba safi. Siku ya mwisho jina lako napeleka. Lakini sikiliza, neno linasema dhambi yake mwenye dhambi itakaa juu yake, haki yake mwenye haki itakaa juu yake. Usidanganyike. Sikiliza, ni nyakati za mwisho. Yesu anakuja.
Majanga yamejaa duniani. Leo kuna ugonjwa wa corona umetafuna mamilioni ya wanadamu, wanavunwa. Unapoyaona hayo unajifunza nini? Uliona lini ulimwengu mzima tuvae barakoa? Uliona lini mpira wa miguu washabiki siku hizi hawaingii? Uliona lini soka zima hamna mtu? Hii ni dalili Yesu anakuja. Narudia, hii ni dalili Yesu anakuja. Kuna siku utalala ndani, utaamka asubuhi mke wako hayupo. Alikuwa anakuja kanisani kusali, wewe unaenda kwenye ulevi. Mama fulani, mama fulani hayupo. Wanangu wewe hawapo. Siku hiyo utatoka nje, unakutana na rafiki yako naye mlevi kama wewe, analia, mke wake hayupo. Utaenda kwenye vyombo vya habari kufungua, utakimbilia polisi, utakuta polisi nao wanalalamika, polisi wenzao hawapo. Utafungua vyombo vya habari, watatangaza taarifa ya habari ya saa 2 usiku, wanafunzi wa shule ya msingi Tabora hawapo wote. Wakati anaendelea inaleta taarifa nyingine, sio tu wale na wakule Kiloleni na wa Milambo hawapo, na wa Milambo hawapo, na wa Kiloleni hawapo. Kumradhi, kumradhi. Kumbe sio watoto tu, na baadhi ya wazazi wao hawapo. Kumbe sio hao tu, Tabora Boys waliookoka nao hawapo. Sasa dunia nzima Wachina nao waliookoka. Unajua Mungu kila taifa na watu. Wewe kataa kuokoka, shauri yako. Mungu ana Wachina wameokoka, wanaongea hu hai shai hi, lakini wanasema Yesu Bwana oh, anaokoa. Siku hiyo Wachina nao watatangaza hu hai, Wachina hai hawapo. Watatangaza Wahindi kuchi kuchi hotahe hawapo. Watatangaza na wazungu, you know, all right, some of the people disappeared. Kiingereza hicho. Watatangaza Wakongomani mokili mobisa na pesa nangayo telo nyoso nangayo